Tunalotaka kueleza Watanzania ni kwamba serikali imeende kama tunavyoelekezwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na mkakati wa sekta ya afya. Na tumeangalia pia takwimu zetu zinatuonyesha zaidi ya 60% ya Watanzania wanapata huduma za afya ndani ya kilomita 5. Na mganga mkuu wa serikali tumechambua zaidi tukaona watu wa vijijini bado kwa kweli umbali wa kupata huduma za afya wao ni mkubwa kulinganisha na wa mijini. Lakini eneo la pili ambalo tumeliangalia ni idadi ya vitanda vya kulaza wagonjwa nchini, kwa sababu nayo inapima hali au ufanisi wa utoaji huduma za afya. 2023 nchi yetu imeongeza vitanda vya kuhudumia au vya kulaza wagonjwa na kufikia 126,209 Disemba 2023 kutoka vitanda 104,687. Na tumeangalia WHO ameweka viwango kwamba katika kila watu 1000 angalau kuwe na vitanda vya kulaza wagonjwa 2.5. Kwa sisi tumeangalia vigezo vilivyowekwa na Shirika la Afya Duniani vinavyotutaka angalau katika kila watu 1000 tuwe na vitanda vya kulaza wagonjwa 2.5. Vitanda 2.5 ndio lugha nzuri, 2.5. Sisi tuko 2. Rukwa hazina tofauti na mashine yoyote ya CT scan ambayo iko Marekani, ambayo iko Uingereza au nchi nyingine iliyoendelea. Na mlimsikia nadhani Mheshimiwa Rais pia akitoa takwimu za wananchi wangapi wamehudumiwa kwa kutumia mashine hizi za CT scan katika ngazi ya mikoa. Wananchi kwa mfano 15,386 ambao wamehudumiwa katika mikoa. Sasa kwa wale ambao wamefika labda Mpanda, badala ya kusafiri kutoka Mpanda hadi Mbeya Zono, au mwingine kwa mfano sisi Tanga Bombo hakuna CT scan, inabidi niende KCMC Kilimanjaro au niende Dar es Salaam. Huduma zile sasa zinapatikana ndani ya mkoa wa Tanga. Tutaeleza changamoto ambazo tumeziona. Madude haya nayo naita madude makubwa yameleta pia changamoto kwa wananchi katika upatikanaji wa huduma, hususan masuala ya gharama za huduma. Lakini tumeangalia digital ya ngozi 3.8%, magonjwa mengineyo ya mfumo wa chakula yasiyo ya kuambukiza 3.8%, minyoo kwa watoto nayo imeingia kwenye 10 bora, sijui kama ni neno zuri, 2.9%, kuharisha na upungufu wa maji 2.3%. Na Muhimbili tulikuwa tunaona KCMC, tunaona Bugando, lakini sasa hivi vimefika 189. Kwa lugha ya rahisi, kwa lugha rahisi kwa mwananchi ni kwamba uwekezaji uliofanywa na Rais Samia umewezesha au utatuwezesha kupunguza vifo vya watoto wa umri wa chini ya miaka 5 kwa 35%. Tunaamini kabisa tunaweza tukafika vizuri zaidi. Eneo la 8 ambalo tumeliangalia kwa mwaka 2023 ni huduma za matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi, specialized and super specialized, ubingwa na ubingwa bobezi. Na tumeangalia hospitali zetu za hospitali yetu ya taifa Muhimbili, taasisi ya mifupa Moi, taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, Ocean Road, KCMC, Bugando, Mbeya na hospitali za rufaa za mikoa, lakini tumeangalia na hospitali binafsi kama Aga Khan na Seifi. Kwa hiyo huduma zimeendelea kuongezeka, lakini tukaangalia yapi makubwa ambayo tunaweza tukasema yalifanyika 2023. Kama mnavyofahamu sasa hivi tuna uwezo wa kufanya upandikizaji wa vifaa vya usikivu kwa watoto, kitaalamu inaitwa cochlear implant. 2023 watoto 11 walipandikizwa vifaa hivi kulinganisha na watoto 7 2022. Kwa mnaona wataalamu wetu wanaendelea kujenga ujuzi kutoka watoto 7 watoto 20. Lakini eneo jingine asamani watoto 7 mpaka watoto 11. Lakini upandikizaji wa figo 2023 wananchi 20 wamepandikizwa figo ndani ya nchi kulinganisha na 11 2022. Kwa hiyo mnaona kabisa kwamba tunasogea. Kuna matibabu ya kibingwa Yalipata umaarufu sana kuwekewa puto tumboni. Walikuwa 2022 26, 2023 wamefika 133. Kwa hiyo unaona pia huduma hizi wananchi wanaendelea kutamani. Kutamani ni neno zuri, kutamani. Yes, kuzipata huduma hizi. Lakini tumeangalia upasuaji mgumu wa moyo bila kufungua kifua 2023 wagonjwa 2800 kulinganisha na 2400 mwaka 2022. Naomba nisiseme hizi takwimu, lakini tutawapa. Lakini kubwa ambalo tunataka kulisema kwenye huduma za matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi ni kwamba uwekezaji ambao umefanyika umewezesha Watanzania wengi kupata huduma hizi ndani ya nchi kwa gharama nafuu badala ya kuzitafuta nje ya nchi. Lakini matokeo mengine makubwa ambayo tumeyaona ni kuvutia wananchi kutoka nchi, watu kutoka nchi nyingine kuja kutibiwa Tanzania, ambayo inaitwa tiba utalii. Tukiangalia takwimu za tiba utalii kwa kalenda year, changamoto takwimu zetu pia kuna takwimu za financial year, mwaka wa fedha unaoanza Julai mpaka Juni, lakini hizi ni takwimu za kalenda kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo 2023 wagonjwa 1937 walitoka nje ya nchi na kuja kutibiwa Tanzania, kulinganisha na wagonjwa 1699. Wagonjwa hawa wametoka Komoro, Malawi, Burundi, Zambia, Congo DRC, Uganda, Zimbabwe na Kenya. Na hizi takwimu pia tumechukua tu za hospitali sita: Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Ocean Road, Moi, Aga Khan na Sefi. Kwa hiyo tumepima tu hospitali sita. Lakini tutaboresha zaidi na nishamwelekeza mtu wa tathmini na ufuatiliaji tupate sasa takwimu, kwa sababu najua pia KCMC wameweza pia kupata wagonjwa wengi kutoka nje ya nchi kwa ajili hususan matibabu ya ngozi na macho. Kwa hiyo ujumbe mahususi ambao tunauona hapa, Tanzania imekuwa kimbilio ya nchi, na wagonjwa hawa sio kwamba wanakuja kutibiwa nchini, lakini wanaleta fedha za kigeni, wanachangia uchumi wa nchi yetu, wanalala kwenye hoteli zetu. Na sasa hivi nimeshawaelekeza hospitali hizi kuingia makubaliano na baadhi ya hostels au watu wenye majengo, ili pia tusije tukaanza unajua tena tumewambia wewe daktari unaanza kupambana na mgonjwa umpokee airport. Kwa hiyo pia nimewaambia wafanye ushirikiano na sekta binafsi, yaani wao wabaki na kazi ya kutibu. Kazi ya mgonjwa amefika airport saa ngapi, analala wapi, washirikiane na sekta binafsi kuratibu huduma za tiba utalii. Kwa hiyo yule unaingia naye mkataba, yeye anakuletea mteja saa 3 amefika pale hospitali, anapewa huduma zote, anaenda kula wapi, analala wapi. Hilo tumeona katika kuwahudumia hawa wagonjwa kutoka nje ya nchi, kwa sababu tunataka waje wengi. Kwa mfano sasa hivi taasisi yetu ya Ocean Road wamesaini mkataba na serikali ya Malawi. Malawi. Wagonjwa kama 20 kila mwezi sasa hivi wanakuja Malawi. Kutoka Malawi wanakuja Tanzania kwa ajili ya huduma ya mionzi katika hospitali yetu ya Ocean Road. Kwa hili ni eneo ambalo kwa kweli tunayaona kabisa sisi maono ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha tiba utalii katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Na tunaendelea ndani ya wizara, tunatafuta branding name, jina la kuiuza tiba utalii Tanzania. Tunataka suala la ukarimu, upole, lakini na huduma bora zaidi kwa wagonjwa kutoka nje. Kwa hiyo tunatafuta, wenzetu India wanaita healing in India. Kwa hiyo na sisi tunatafuta lugha nzuri ya kuvutia watu kuja Tanzania kutibiwa. Lakini nadhani mnaiona trendi, 2022 walikuwa wagonjwa 1699, 2023 wamefikia 1937. Eneo jingine ni huduma za dharura. Tumeongeza vitanda vya EMD, huduma za dharura, kutoka vitanda 700 mwaka 2022 hadi vitanda 1684. Na habari njema, EMD zamani zilikuwa zinapatikana kwenye hospitali za taifa na hospitali za rufaa za kanda na baadhi ya mikoa. Tumeshuka, kuna halmashauri 82 zimeanzisha huduma za Wagonjwa wa dharura na ajali katika hospitali za wilaya. Lakini pia tumeongeza magari ya kubebea wagonjwa kutoka 761 hadi kufikia 1167. Kwa hiyo ujumbe mahususi ambao tunauona katika eneo hili ni kwamba Tanzania inaendelea kujenga uwezo wa kuhudumia wagonjwa wengi zaidi wa dharura na ajali na kupunguza vifo vya wagonjwa na majeruhi ndani ya hospitali kwa 40%. Nadhani nyewe ni mashahidi. Mgonjwa labda amepata ajali, anakufa pale mapokezi, emergency. Zamani alikuwa anakufa mapokezi. Kwa hiyo tumewekeza pale. Yaani mgonjwa akifika hospitali, maana yake chances, uwezekano wa kuokoa maisha yake uwe ni 40% mpaka 60%. Kwa hili jambo nimeshamwelekeza mganga mkuu wa serikali, tutaanza kutoa takwimu. Kwa mfano Bombo Tanga ambao naijua vizuri, vifo vya pale getini, umefika hospitali unakufa kwenye mapokezi vilikuwa vingi sana, vimepungua baada ya kuimarisha huduma za dharura au emergency medical services. Jingine la mwaka 2023 ambalo hatuwezi kulisahau na lilituweka macho sisi ni mapambano dhidi ya ugonjwa wa Marburg ambao ulitokea katika mkoa wa Kagera, ambapo jumla ya visa 9 na vifo 6 vilitolewa taarifa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kushirikiana na wizara nyingine pamoja na wadau wengine wa afya tuliweza kudhibiti mlipuko wa Marburg ndani ya siku 69, tofauti na nchi nyingine ambazo huwachukua hadi miezi 6 kudhibiti milipuko kama hii. Kipekee ni washukuru sana watumishi wa afya ambao walikuwa mstari wa mbele kule Kagera, hawakukimbia wagonjwa. Mganga mkuu wa serikali na timu yako, kwa kweli tunawashukuru kwa sababu migonjwa hii tunaijua wenyewe. Lakini 2023 uviko tumeendelea kukabiliana nao na tulipata wastani wa visa kama 12 kwa wiki kwa mwezi Julai 2023 hadi wastani wa visa 21. Kwa hiyo nadhani uviko CMO ataongea vizuri, ni kama ikifika Novemba Disemba inapanda. Tulikuwa na wagonjwa 12 kwa wiki, wana Disemba wakafika wagonjwa 21 kwa wiki. Kwa hiyo mnaona kabisa kwamba uviko wakati wa Novemba Disemba ndipo ambapo pia maambukizi yanaongezeka. Lakini pia tulikuwa na maambukizi ya ugonjwa wa mafua, sijui influenza, nasema ni mafua ambayo tulipata wagonjwa kama 903 bila kifo kwa mwaka 2023. Lakini tulisumbuliwa pia na ugonjwa wa kimeta ambapo uliripotiwa katika mikoa ya Kilimanjaro, Songwe, Arusha na Rukwa, ambapo jumla ya wagonjwa 76 na kifo kimoja kiliripotiwa. 2023 pia tuliendelea kupambana na ugonjwa wa kipindupindu ambapo ulitolewa taarifa katika mikoa 12 nchini, ambapo wagonjwa 927 na vifo 27 vilitolewa taarifa. Lakini mganga mkuu atazungumza wa serikali kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu kwa mwaka huu 2024. Na maana tumevuka nao, lakini tumeona ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu katika baadhi ya mikoa. Eneo jingine ambalo nakaribia kumaliza ni mapambano dhidi ya ukimwi, TB na malaria. Tukiangalia 2023 watu milioni 8.1 walipima virusi vya ukimwi kulinganisha na watu milioni 6.9 mwaka 2022. Kwangu mimi na nyie, haya ni mafanikio makubwa sana. Tuliweza kuwahamasisha watu wengi zaidi kwa mwaka 2023 kupima ukimwi na kutambua hali zao kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwenye hili kwa kweli nataka kuwashukuru Watanzania, hususan wanaume, kwa sababu ndio walikuwa nyuma kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini nadhani kelele zetu, jitihada zetu na ushawishi wetu uliongeza idadi ya watu waliopima virusi vya ukimwi kwa mwaka 2023 kufikia milioni 8.1 kutoka milioni 6.9 mwaka 2022. Lakini pamoja na kwamba waliopima virusi vya ukimwi kwa mwaka 2023 walikuwa wengi, habari njema ni kwamba waliogundulika walikuwa wachache. Maana yake pia ina reflect, inaakisi takwimu zilizotolewa za maambukizi ya virusi vya ukimwi. 2023 Watu 163,131 waligundulika kuwa na maambukizi ya ukimwi kulinganisha na watu 182,095 mwaka 2022. Kwa mtaona pia maambukizi yanazidi kupungua. Wamepima wengi lakini waliogundulika ni wachache. Lakini tuliendelea kutoa huduma kwa watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, huduma za dawa. 2023 tulihudumia watu 1,663,651 kulinganisha na watu 1,612,512 Disemba 2022. Kwa hii pia inaakisi takwimu za kitaifa kwamba tumeongeza idadi ya Watanzania wenye virusi vya ukimwi ambao wanatumia dawa za ARV. Mnaona 1,612,512 hadi 1,663,651. Habari njema, vifo vitokanavyo na ukimwi pia vimepungua kwa mwaka 2023. Tulikuwa na vifo 22,000 kulinganisha na vifo 29,000 mwaka 2022. Kwa upande wa malaria, kubwa ambalo nataka kusema pia, watu milioni 19.8 mwaka 2029 walipima ugonjwa wa malaria na kati yao milioni 3.4 walikutwa na malaria kulinganisha na watu milioni 18.6 mwaka 2022 ambao walikutwa na malaria walikuwa ni watu milioni 3.5. Lakini habari njema pia kwa upande wa ugonjwa wa malaria, vifo vitokanavyo na ugonjwa wa malaria 2023 vimepungua kufikia vifo 1540 kutoka vifo 1733 mwaka 2022. Tumeangalia pia ugonjwa wa kifua kikuu, ambapo kwa ugonjwa wa kifua kikuu tunajipima au WHO anatupima, tumebaini watu wangapi ambao tumewapima na kukutwa na maambukizi ya kifua kikuu. Kwa hawaangalii umepunguza ngapi, waliopimwa. Kwa 2023 tuliweza kuwafikia watu wengi, jumla ya watu 440,988 walipima ugonjwa wa TB kulinganisha na watu 398,676 mwaka 2022. Na waliogundulika pia tunaona wakipungua kutoka wagonjwa kufikia wagonjwa 90,585 mwaka 2023 kutoka wagonjwa 101,984 mwaka 2022. Vifo vitokanavyo na kifua kikuu vimepungua kutoka vifo 25,800 hadi vifo 18,100. Jambo jingine, tumeangalia rasilimali watu katika sekta ya afya na tumeona ongezeko pia la watumishi wa afya kutoka watumishi 102,209 hadi watumishi 119,678. Lakini pia wako watumishi wengi ambao wameajiriwa kwa ajira za mkataba, hao bado hatujawaweka katika database yetu, lakini pia tutakuwa tunawatolea taarifa. Jambo jingine ambalo kwa kweli tumeliona ni zuri la kujivunia kama nchi, tumeongeza idadi ya madaktari bingwa. 2023 madaktari bingwa wamefikia 2636 kutoka madaktari bingwa 2245. Tumesogea kwamba maana yake tumeongeza madaktari bingwa wa kina mama, madaktari bingwa wa watoto, madaktari bingwa wa upasuaji wa ujumla, madaktari bingwa wa upasuaji wa mifupa, madaktari bingwa wa radiolojia. Mganga mkuu wa serikali itabidi baadaye utuchambulie zaidi, kwa sababu pia tunataka kuona eneo gani la madaktari bingwa hatufanyi vizuri. Kwa mfano moja ambalo hatufanyi vizuri ni madaktari bingwa wa neuro kwa Kiswahili
Ubongo na fahamu, na mishipa ya fahamu.
ubongo na daktari bingwa wa ubongo na mishipa ya fahamu. Pale kidogo wataalamu wetu hawataki kwenda kusoma. Juzi miezi miwili wakati nilikuwa natoa taarifa tunatangaza, sasa wao wanasoma muda mrefu, wenzao wanaenda miaka yao mitatu amekuwa daktari bingwa, yeye anaenda miaka mitano
Mitatu. Mitano mpaka mitano.
mpaka mitano, lakini akirudi mshahara ni mmoja. Sasa mtu anaona kama anapoteza muda wake. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunalifanyia kazi pamoja na wenzetu Ofisi ya Rais Utumishi, ili tuweze kuwavutia watu kwenda kusomea udaktari bingwa wa mishipa ya fahamu au neuro surgery.
Ananiambia CMO niongeze pia daktari bingwa wa ganzi na usingizi wameongezeka, daktari bingwa wa radiolojia wameongezeka, lakini bado hatujafika kule ambako tunataka kufika. Lakini eneo jingine tumeendelea kusomesha madaktari au wataalamu wa afya katika fani mbalimbali. 2023 tumesomesha 1036 na 2021 walikuwa kama 535. Nimalize kwa kuzungumzia, kwa hiyo hiyo ndiyo sekta ya afya in numbers. Sekta ya afya katika utoaji wa huduma za afya kwa 2023 katika numbers. Tutawapa hii taarifa. Lakini tumeangalia masuala mahususi ya kisera. Kwanza, kwenye masuala mahususi ya kisera tumeona ongezeko la bajeti ya sekta ya afya. Tumefikia trilioni 6.7 katika miaka hii miwili na nusu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hata tukiangalia 2021-22 bajeti ya sekta ya afya ilikuwa trilioni 2, 2022-23 ikafika trilioni 2.149, sasa hivi tunazungumzia takriban trilioni 2.5. Kwa hiyo unaiona kabisa kwamba sekta ya afya inazidi kupewa kipaumbele cha kutengewa rasilimali fedha na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tuna fedha ambazo tunazipata kutoka kwa wadau wa maendeleo ambao wao wamekuwa wakichangia maeneo mahususi hususan ukimwi, kifua kikuu, malaria na huduma za chanjo na afya ya uzazi mama na mtoto. Eneo la pili la kisera, ndugu wanahabari, ambao niliona niongee nanyi ni kuhusu sera ya uchangiaji wa huduma za afya. Serikali imeendelea kutoa huduma za afya kwa wananchi katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa kuzingatia sera ya afya ya mwaka 2007 inayotaka wananchi kuchangia gharama za afya. Ndugu zangu, sera ya afya ambayo mimi ndio msimamizi mkuu inasema wananchi wanapaswa kuchangia huduma za afya. Lakini nitasema pia kuna exceptions, kuna misamaha. Katika mwaka, kwa sababu wananchi wanapaswa kuchangia, tumefanya mapitio mwaka 2023, takwimu zetu zinaonyesha kuwa asilimia 15 tu ya Watanzania ndio walikuwa wamejiunga na skimu mbalimbali za bima ya afya ikiwemo mfuko wa afya ya jamii. NHIF asilimia 8 na bima binafsi, alafu asilimia inayobaki ni mfuko wa afya ya jamii CHF. Maana ya hii ni nini? Katika kila Watanzania 100, Watanzania 85 wanapata huduma za afya kwa kulipia papo kwa papo kutoka mfukoni. Hii ni jambo ambalo pia linaweka changamoto katika utoaji wa huduma za afya. Lakini sera ya afya, pamoja na kusema kwamba wananchi wachangie, inatuelekeza kutoa huduma za afya bila malipo kwa makundi maalumu matatu: wajawazito, watoto wa umri chini ya miaka 5 na wazee wasio na uwezo. Sasa hapa najua pia ndio kuna maswali mengi. Waziri, hivi huduma bure kwa wajawazito zipo au hazipo? Waziri, huduma za afya kwa watoto wa umri wa chini ya miaka 5 zipo au hazipo? Sera ya afya haijabadilika. Hakuna mabadiliko yaliyofanyika katika sera ya afya. Bado inatutaka kutoa huduma za afya kwa makundi haya bila malipo. Lakini nataka kukiri kuna changamoto katika kutekeleza sera hii kutokana na ongezeko la idadi ya watu, lakini pia hali yetu ya kiuchumi. Kwa sera hii tunaitekeleza hatua kwa hatua. Kwa mfano, chanjo za watoto walio chini ya umri wa miaka 5 ili kuwakinga na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo kama vile polio, kifaduro, donda koo, nimonia, tetanus, surua zinatolewa bila malipo yoyote. Hakuna mtoto yoyote mwenye umri wa chini ya miaka 5 atakayekwenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya cha serikali na akatakiwa kupata chanjo hizi akalipia. Kwa hiyo hiyo sera inatekelezeka. Lakini tena hapa ananiuliza, nitaiongea baadaye. La pili, kuna wajawazito. Ukiwa mjamzito unatakiwa kupata chanjo ya TT, tetanus.
Tumetumia mwaka huu 2023 22 23 tumetumia bilioni 2.5 kununua chanjo za tetenasi kwa ajili ya wajawazito. Kwa hiyo ndio maana nasema sera hii inatekelezwa hatua kwa hatua. Hatujafika kwa 100%, lakini unaona hakuna mjamzito anayelipia chanjo ya tetenasi. Eneo la tatu, tunatoa dawa za kuwakinga wajawazito na malaria SP. Tunanunua kila mwaka dozi milioni 17.3. CP yuko hapa. Dawa hizi zinanunuliwa na kutolewa bure kwa wajawazito wote. Lakini mjamzito labda amepata kifafa cha mimba, tunanunua dawa na kuzitoa bure kwa wajawazito wote, sindano ya magnesium sulfate. Mwaka 2023 tulinunua dozi 327,880. Lakini endapo mjamzito amepata changamoto au dawa ya kujikinga na kuzuia kupoteza damu wakati na baada ya kujifungua, inaitwa oxytocin. Tumenunua dozi 2,889,000 ambazo zinatolewa bure kwa wajawazito wote. Tunatumia kama bilioni 1.6. CP magnesium sulfate ni kama milioni 448 kwa mwaka. Kwa hiyo hizi takwimu tunazo. Ndio maana nasema sera ya matibabu bure kwa wajawazito na watoto tunaitekeleza hatua kwa hatua, bado hatujafika kule ambapo tunataka kufika. Lakini mjamzito yoyote anapata vidonge Fefol, vidonge vya Fefol ambayo ni madini chuma na foliki kwa ajili ya kuhakikisha anapata damu ya kutosha, lakini kumwepusha kuzaa mtoto mwenye kichwa kikubwa au mgongo wazi. Na hii ni bure. Ndio maana sasa hivi tumeanza kuhesabu hizi takwimu, kwa sababu saa nyingine unajua mnaweza mkasema hakuna hakuna, lakini hela zinawekezwa na serikali, tunapata, tunanunua, zinatolewa bure. Tuna dozi, tumeona takwimu zetu, mganga mkuu wa serikali, 38% ya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 wanaumwa maambukizi katika mfumo wa hewa wa juu, mfano mafua, kikohozi, na 7.4% ni nimonia. Na hizi magonjwa haya kwa kiasi kikubwa yanatibiwa na dawa hii inaitwa amoxicillin, kidonge cha amoxicillin myeyuko. Sasa dawa hii, mganga mfamasia mkuu wa serikali, takwimu zetu zinaonyesha tunanunua dozi milioni 3 kila mwaka zenye thamani ya bilioni 2.1, na vidawa hizi zinapaswa kutolewa bure kwa watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5. Nataka kukiri ipo changamoto kwa baadhi ya watumishi wetu hawatoi dawa hii bure. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaenda hili boksi kuandika haiuzwi. Lakini nimemwambia mfamasia mkuu wa serikali. Kwa hiyo tumeanza, tumeshamwelekeza MSD, maandishi ni madogo, itakuwa inaandikwa haiuzwi. Kwa sababu kama 38% ya watoto ni masuala ya nimonia na maambukizi ya mfumo wa juu wa hewa na nimonia, ina maana umepunguza malalamiko zaidi ya 45% ya ukosefu wa dawa kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Lakini leo nimemwambia mfamasia mkuu wa serikali, kwa sababu mtoto hatapewa boksi lote au mzazi, nataka huku ndani neno, yani kutokee kitu, kwa sababu anaweza akapewa ngapi mfamasia? Anaweza akapewa vidonge 15. Watauza tu, si ndio? Kwa hiyo nimemwambia nataka iwekwe alama haiuzwi ndani ya vidonge hivi, kwa sababu hii ni hela ambayo serikali inanunua hizi dawa. Kwa hiyo hata malalamiko ya matibabu kwa watoto tunaweza kuyapunguza kwa 45% endapo wataalamu wetu watazingatia miongozo ya serikali. Kwa hiyo hapa mfamasia mkuu ana kazi hapa ya kufanya. Nadhani hapa haiuzwi. Kwa hiyo tukiona imeuzwa tutakuchukulia hatua. Dawa hii inanunuliwa na serikali na inapaswa kutolewa bure kwa watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5 kadri watakavyoandikiwa na daktari. Kwa hiyo haiuzwi, itakaa juu ya boksi na haiuzwi, itakaa ndani. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya mfamasia mkuu wa serikali. Kwa hiyo mimi niseme serikali inaendelea kutoa fedha Kwa ajili ya kugharamia huduma za afya kwa makundi maalumu ikiwemo wazee wasio na uwezo, watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 na wanawake wajawazito. Nataka kukiri bado kuna changamoto ya utekelezaji wa sera hii kutokana na hali ya uchumi wetu, lakini pia kutokana na baadhi ya watumishi wetu kutozingatia miongozo na maelekezo ya serikali. Lakini tumeenda mbali na naibu waziri. Sawa, mimi sio mjamzito wala sio mzee, au hiyo dawa ambayo natakiwa kupata haipo. Tukaangalia misamaha kwamba pamoja na kwamba sera ya afya inataka wananchi kuchangia huduma za afya, lakini bado Watanzania wasio na uwezo wameweza kupata huduma za matibabu kwa kusamehewa kulipa nusu au 100% gharama za matibabu. Na gharama hizi tumeziona ziko kwenye vipimo, zipo kwenye dawa, upasuaji na gharama za kumuona daktari. Na kwenye hili tumechukua hospitali 6 tu. Tumechukua hospitali 5. Na hili hata nilisema kama wiki mbili. Kwa mfano hospitali ya Taifa Muhimbili mwaka 2023 wamesamehe thamani ya misamaha yenye bilioni 18. Mwaka 2022 ilikuwa bilioni 19. Jakaya Kikwete mwaka 2023 bilioni 1.3 kutoka milioni 800. Ocean Road wamefikia bilioni 34 kutoka bilioni 42.4. Benjamin Mkapa Dodoma milioni 612. Mbeya bilioni 5.8. Hospitali za rufaa za mikoa kuna kama bilioni 1.8 zimesamehewa. Kwa hiyo hapa na naibu waziri wangu ana mahesabu makubwa mengine, tumechukua tu hizi baadhi ya hospitali kwamba pale Mtanzania ameshindwa kuchangia, bado serikali kupitia hospitali imewezesha wananchi kupata huduma za matibabu. Ila nitoe wito kwa wananchi kuzingatia taratibu za kupata misamaha. Unajua, kwa sababu kuna wagonjwa, mimi hili napenda kulisema na ndio ukweli, anakwambia mimi sina uwezo, ameshaanza zake private, ametibiwa, ametibiwa, hajapona, ameishiwa, na kuja huku mimi maskini. Sasa rekodi inaonyesha. Kwa hiyo pia lakini nimemwambia mganga mkuu wa serikali naye aboreshe hospitali zake kusudi iwe kimbilio la watu. Kwa mfano Arusha, Mount Meru. Jamani, mliokaa Arusha au nendeni kama siku CMO Kayombo, naweza mkatafuta waandishi wa habari wanne watano mkapeleka Arusha. Arusha sasa hivi matajiri wa Arusha wanatibiwa Mount Meru, hawaendi private kwa sababu huduma zimeboreshwa, ndio maana mapato yameongezeka. Kwa hili pia ni la kwetu kwamba wenye uwezo wakati na mkubwa wakimbilia hospitali zetu, maana mapato tunayoyapata haya ndiyo yanakwenda kuhudumia hawa wananchi wasio na uwezo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachotaka kusema, Wizara ya Afya inaendelea kusimamia utekelezaji wa sera ya afya kuhusu wananchi kuchangia gharama za matibabu, na pale ambapo wananchi wanapata changamoto, basi ninawaomba wapitie taratibu za misamaha. Na tumeongea na hospitali kuweka utaratibu mzuri wa wananchi kupata huduma au kupata misamaha badala ya kuzungushwa nenda hapa nenda hapa nenda hapa. Kwa hiyo tumeambia wananchi hospitali wekeni utaratibu mzuri. Lakini pia tumeangalia sasa, kwa nimalize changamoto 2023 sisi kama sekta ya afya tumeionaje? Kama sekta ya afya kwa kweli nataka kusema ni mwaka ambao sisi pamoja na tumepata mafanikio mbalimbali, lakini pamoja na mafanikio pia tumekumbana na changamoto kubwa. Ni upungufu wa watumishi katika sekta ya afya, na hili hatutaki kumlaumu mtu yoyote kwa sababu ni jambo la uchumi wa nchi, kwamba bado katika vituo vya afya vya kutoa huduma za afya vya serikali vina uhaba wa watumishi, hususan wauguzi na madaktari, wataalamu wa usingizi, wataalamu wa maabara na fani nyingine. Lakini la pili ambalo tumeliona ni changamoto ya ubora wa huduma kwa baadhi ya maeneo ya utoaji wa huduma za afya. Na hii ubora wa huduma, sawa, kuna changamoto ya majengo na vifaa tiba, lakini kwa kweli tumefanya kwa kiasi fulani. Tumeiona ubora wa huduma kwa kiasi fulani unasababishwa na usimamizi pia usioridhisha kwa baadhi ya viongozi na watumishi wetu. Eneo la tatu ni mwitikio mdogo wa wananchi kujiunga na mifuko ya bima ya afya. Kama nilivyosema ni asilimia kama Tu ya wananchi ambao wana bima za afya. Kwa hiyo akiugua, kwa sababu ugonjwa haukwambii kesho nitakuja nitaumwa. Ugonjwa unakuja bila taarifa. Ndio haya malalamiko, natakiwa kufanya kipimo hiki, sina hela, kwa sababu gharama, matibabu ni gharama. Tumeanunua ma CT scan na MRI kutoka nje ya nchi, gharama ni kubwa. Kwa hiyo sasa gharama, ili uweze kupata huduma vizuri, ni mwelekeo ni bima ya afya. Lakini jingine ambalo tumeliona kama ni changamoto ni ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kama nilivyosema, tunauona ugonjwa wa kisukari na shinikizo la juu la damu likikuja ndani ya kumi bora hivi, sehemu ni sawa? Sio magonjwa 8 top 10. Kwa hiyo kidogo ni kwamba kwenye magonjwa 10 unaiona shinikizo la juu la damu na kisukari likijichomeka pale. Hii haina afya kwa sekta ya afya na kwa nchi yetu. Lakini jingine, kama tulivyosema, sekta ya afya ni jambo kubwa, pana, dynamic, linalobadilika mara kwa mara kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo ongezeko la idadi ya watu, ongezeko la magonjwa, mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya teknolojia ya tiba na uwepo wa uwazi katika utoaji huduma. Kwa saa nyingine unaweza ukaenda, kwa sababu wagonjwa pia hawakwambii kesho mimi nitakuja naumwa. Kwa hiyo unaweza ukawa na bed capacity yako sawa, lakini siku wakakurupuka. Kwa hiyo tumeona pia na ongezeko, lakini tutaeleza suluhisho ni nini. Kwa ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo, tuseme kwamba pamoja na kwamba tunapiga hatua kama sekta ya afya, bado changamoto hizi tumeendelea kukabiliana nazo, lakini tutakabiliana nazo. Kwa mfano, kwenye vipaumbele vyetu mwaka huu kwa kweli tutaongeza nguvu katika kuimarisha utekelezaji wa afua za kinga ili kuwezesha wananchi kujikinga na magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza. Na lakini pia tunachotaka ni kuwezesha utambuzi wa mapema wa magonjwa. Kwa hiyo mikakati ambayo tutaitumia ni kuimarisha huduma za chanjo na lishe, kuanzisha huduma za afya, kuanzisha huduma za afya, kuanzisha huduma za watumishi wa afya ngazi ya jamii. Tarehe 20 hivi tunategemea kuzindua rasmi sasa mpango wetu mpya wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Na hawa sasa ndio watakuwa daraja kati ya jamii na vituo vya kutoa huduma za afya. Ndio watahimiza wananchi kwenda kwenye vituo vya kutoa huduma za afya, lakini pia hawa hawa ndio watatusaidia kutoa baadhi ya huduma ndani ya jamii husika. Kwa mfano, kuhamasisha mambo ya vyoo bora, kuhamasisha mambo ya lishe, kuhamasisha kina mama wajawazito kwenda kwenye vituo vya kutoa huduma za afya, kujifungulia. Kwa hiyo tunaamini hii mpango wetu wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao tunategemea kuzindua tarehe 25 Januari utakuwa ndio daraja. Tunakwenda kujenga daraja rasmi kati ya jamii na vituo vya kutoa huduma za afya. Na hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii wa safari hii hawatatoka, si unatoka Tanga, si unaenda kufanya Mpanda, no. Utafanya katika halmashauri yako na kijiji chako. Kwa hiyo watachaguliwa na serikali ya kijiji. Tutatangaza ndani ya siku mbili tatu hizi nafasi, wataomba serikali za vijiji zitawapima, huyu kweli ni mtoto wa fulani, anakaa kijiji hiki au mtaa huu. Kwa hiyo ndio watatuletea, watapeleka majina TAMISEMI, watakuja Wizara ya Afya na tutatafutia kaposho kwa kila mwezi. Eneo jingine ni kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu kujikinga na magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza. Na kwa upande wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, tutaendelea kuhimiza wananchi kubadili mtindo wa maisha, ikiwemo kuzingatia ulaji wa vyakula unaofaa pamoja na kufanya mazoezi. Na kwenye hili nalisema, watu wanafanya mzaha na Profesa Janabi, lakini ndugu zangu, anachokisema Profesa Janabi tunatakiwa tukisikilize na kukizingatia. Of course kuna uzushi mwingine unaongezeka, akasema msile pilau na kachumbari, hajasema hayo maneno. Lakini tuangalie tunakula nini. 70% ya magonjwa yanasababishwa na vyakula. We are what we eat. Kwa hiyo tusifanye mzaha na Profesa Janabi, ingawa saa ingine kidogo anazidisha. Kwa hiyo lakini ninachotaka kusisitiza kwa hiyo mtatukuta kwa kweli, mimi ni mwanafunzi mzuri wa Profesa Janabi. Kwa kweli ameniharibu. Naomba na nyie mzingatie. Tuzingatie, tuzingatie, tuzingatie. Hususan kupunguza mafuta, Chumvi, wanga na sukari nyingi. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Mimi tangu Mei sinywi chai yenye sukari na nimeweza. Kama unakunywa vijiko vitatu, basi jaribu vijiko viwili. Vijiko viwili kunywa kijiko 1.5. Kimoja na nusu kunywa, baadaye utazoea. Ingawa ni ngumu, lakini inakukinga hususan kupata ugonjwa wa kisukari. Lakini jingine ni mazoezi. Kwa hiyo tutahamasisha mazoezi, na nimalize kwa kusema kwa upande wa ubora wa huduma za vya afya kubwa tumeliona. Tutaendelea kuwekeza kwenye miundombinu ya kutolea huduma ikiwemo kukamilisha na kukarabati miradi ya ujenzi na kufanya matengenezo kinga kwa wakati. Hii sio taarifa ya bajeti, ndio maana sikuweka tumetumia kiasi gani, kwa sababu taarifa ya utekelezaji tutasema bei. Hii ni taarifa ya hali ya utoaji huduma za afya. Kwa hiyo ndio maana hatukuweka gharama tumetumia kiasi gani. Lakini jingine ni kuhakikisha upatikanaji wa dawa hususan kwa ajili ya huduma za afya uzazi, mama na mtoto. Nimemwelekeza Dr. Makuani na mfamasia mkuu wa serikali. Hata hizi dawa labda pia wanawake wanauziwa, tuandike haiuzi. Sasa oxytocin ni ngumu kujua, maana tayari ndio uko katika mchakato,
Na inapotolewa wakati mwingine utambui.
utambui kama inatolewa. Lakini ni kuwasimamia watumishi, dawa za bure zitolewe bure. Tunafanya pia mahesabu kwa sababu moja ya sababu za vifo vya kina mama wajawazito ni kuvuja kupoteza damu, kifafa cha mimba tunatoa, lakini na maambukizi ya bakteria. CP niisha kuelekeza. Ngoja tupige mahesabu, kina mama wangapi labda wanapata maambukizi ambao wanatakiwa kutoa afya katika ngazi ya vituo, hospitali, kata, halmashauri na mikoa. Na hili nililieleza juzi tayari, mimi na Waziri Mchengerwa tunafanya mapitio ya timu za uendeshaji afya za mikoa na halmashauri. Jambo mpaka linafika kwa waziri, nyie kwenye wilaya, wewe msimamizi mkuu wa afya uko wapi? Mara ngapi umetembelea zahanati zako na ukakaa na watumishi wako? Mara ngapi umetembelea vituo vyako vya afya? Mara ngapi umetembelea hospitali yako ya wilaya? Wewe wa mkoa, mara ngapi umeshuka mpaka ngazi ya chini? Kwa hiyo pia tunataka kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa huduma za afya katika ngazi ya chini. Tumetoa mfano, nyinyi wenyewe mnajua Muhimbili. Muhimbili si kila mtu alikuwa analalamika, lazima umjue mtu. Ameenda Janabi, mnaona maboresho. Nimetoa mfano wa Mount Meru. Mount Meru wananchi wanafurahi, watumishi wanafurahi kwa sababu wanapata hela zao, wanalipwa mastahili yao kwa wakati. Kwa hiyo eneo kubwa ambalo tunaenda kulisimamia ni usimamizi wa huduma za afya katika ngazi za mikoa na halmashauri. Tunaanza kuwajibishana katika ngazi ya wilaya kabla hatujaanza kuwajibishana katika ngazi ya taifa. Lakini pia tunatambua TEHAMA, hatuitumii vizuri TEHAMA. Kwa hiyo tutaendelea kuimarisha mifumo ya TEHAMA ili kuwapunguzia wateja muda wa kusubiria huduma, lakini pia gharama za matibabu na kuimarisha mawasiliano. Nimeshafanya kipimo cha CT scan Tanga Bombo, nimepewa rufaa niende KCMC au Muhimbili. Kwa nini nikarudie kufanya kipimo cha CT scan? Kwa hili ni jambo ambalo tunaenda kuliboresha kwa kutumia mifumo. Daktari atakapoelekeza kipimo cha CT scan kirudiwe kwa mgonjwa, basi lazima kuwe na sababu na lazima ipatikane ridhaa ya muhusika. Eneo la mwisho ni kuongeza idadi ya watumishi wa afya katika ngazi zote sambamba na kuwajengea uwezo watumishi wa afya walio kazini kwa kuwapeleka madaktari bingwa waliopo katika hospitali za rufaa za mikoa kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo kampeni ya madaktari bingwa wa mama, tulianza na madaktari bingwa wa afya ya uzazi, mama na mtoto. Mganga mkuu anataka kuwapeleka wa upasuaji, lakini anataka kuwapeleka gizi na ganzi. Kwa hiyo tutawatoa hawa watu, wanaenda kukaa wiki mbili kwenye kituo cha afya ngazi ya kwenye rural, kwenye maeneo ya vijijini. Watafanya mafunzo kwa vitendo. Haya, mama mjamzito anapewa huduma zipi za upasuaji nzuri bila madhara, kama ni huduma za usingizi, mtoto mchanga yule matibabu yake ni yapi? Haya tunayafanya. Na habari njema, tuna fedha bilioni 650 za ambazo tumeshirikiana na World Bank. Sasa fedha hizi, kuna mmoja alisema, Umi, hizi fedha Wizara ya Afya watazipiga posho na safari. Sasa posho, hela hizi jamani, ndugu zangu, bilioni 650 zinaenda kujenga vituo vya afya 75, zahanati
Jumla 150 zahanati
150, Lakini tunakwenda kusomesha madaktari zaidi ya 1000 na makuhani. Hebu tutoe hizi taarifa, kwa sababu pia kuna mtu anasema wanaenda kuzipiga tu safari inaposha hizi hela, na mimi nimezisimamia na naibu waziri, tumewakata kwa kweli, maeneo mengi tumewakata. Hapana mtu ambaye, si ndio naibu waziri? Tulikaa kabisa mpaka usiku tukakataa, na tutazisimamia vizuri. Kwa hiyo tayari tuna bilioni 650 ya kutekeleza mpango huu. Lakini pia juzi tumeona Rais Samia ametupa fedha ya nyongeza mwezi Novemba bilioni 14.9 kwa ajili ya kununua vitanda na vifaa vingine vya kuboresha huduma za afya. Nyingine nimalize ni kutekeleza sheria ya bima ya afya ili kuwezesha wananchi wengi kupata huduma za afya, kukamilisha mwongozo wa gharama za uchangiaji utoaji huduma za afya. Nafahamu hili nililiahidi siku nyingi. Waziri, mbona mwongozo hautoki? Nadhani mmesikia hili la NHIF, umeona hayo mambo. Kwa sisi katika ngazi ya wizara tumeshamaliza, lakini lazima pia tufanye mashauriano ya ndani ya serikali. Maana hili kimwambia kumwona daktari itapungua au itapanda, lazima pia tuangalie na mazingira mengine. Kwa huu mwongozo tunaamini mwaka huu tutaweza kukamilisha, lakini pia tutaimarisha tija na kupunguza malalamiko yanayohusu matibabu ya makundi maalumu kwa kununua, kama nilivyosema, kutenga fedha mahususi. Kwa mfano sasa hivi tunapiga mahesabu, kuna fedha za mfuko wa afya wa pamoja, Health Basket Fund, ambazo tunazipeleka moja kwa moja kwenye zahanati au kituo cha afya. Kwa hiyo tunapigiana mahesabu, fedha hizi mama mjamzito anatakiwa kufanya upasuaji, zilipie. Kwa hiyo tunapigiana mahesabu, hili pia tutaweza kulikamilisha mapema. Na jingine nimalize kwa kuimarisha, kwa kuendelea kwamba tutaimarisha usimamizi wa weledi na maadili kwa wataalamu wa afya. Na kwenye hili kwa kweli mimi nitumie fursa hii kuwashukuru watoa huduma za afya kwa kazi kubwa ambayo wanafanya katika kuhudumia wananchi. Ninatoa wito kwao kuendelea kutoa huduma za afya kwa kuzingatia weledi, maadili na miiko ya viapo vyao. Narudia tena, watumishi wa afya. Mimi nakaa juzi mganga mkuu wa serikali na Dr. Makuwani waliniambia jambo moja kubwa sana. Natamani watalirudia. Waziri, hakuna daktari anapenda kuona kifo cha mjamzito. Mganga mkuu ananiambia, actually ananiambia Makuwani, waziri, hakuna daktari anayetaka kupata maternal death, kupata kifo cha mjamzito. Mganga mkuu akaniongezea akaniambia, waziri, sio tu kupata, unaishi nacho na unakiona. Kwa hiyo kuna vifo vingine wanajitahidi, lakini ndio hivyo anavoda kwa Kiswahili haviwezi kuzuilika.
Nje ya uwezo wa binadamu,
Kwa hiyo sasa isiwe sasa ni trendi kifo, uzembe, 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 uzembe.
nje ya uwezo
Ndugu zangu, hata kwenye Biblia na Qur'ani vifo vipo. Vile vya uzembe tutavikomesha, tutavishughulikia kwa wakati. Kwa hiyo mimi narudia tena, mimi nimekaa na hao watu. Jamani, tuwatie moyo. Tuwatie moyo. Na nashukuru kuna baadhi ya halmashauri unamuona mwananchi ametoka na samaki amempelekea muuguzi. Wako wazuri, tuwa acknowledge, tuwashukuru. Lakini wabaya nitoe wito tuwaibue, tusiwavumilie, tuwaibue, narudia tena tusiwavumilie. Kwa sababu kwa kweli kuna wengine wameingia kwenye udaktari na uguzi kwa sababu ndio fani ambayo inatoka ajira kila mwaka, nyingine hazitoki ajira. Kwa hiyo unakuta wala sio passion, lakini kwa sababu ndio ajira zinatoka anaenda.
passion.
Kumbe huyu alitakiwa afanye kazi nyingine. Kwa hawa tuwaibue. Na mimi nataka kuiagiza mganga mkuu wa serikali yupo hapa. Mabaraza yako mganga mkuu wa serikali,